Kuelekea mashindano ya Miss Ilala, muandaaji wa mashindano hayo leo amezungumza na waandishi wa habari, na miongoni mwa mambo aliyozungumzia ni kuhusu maadili katika mashindano hayo na kusema yeyote atakayevaa nusu utupu basi ataondolewa jukwaani.
Lakini lengo kwanza la kuzindua mashindano yetu kwanza ni nyinyi waandishi wa habari kutuma habari kwenye jamii yetu ya Dar es Salaam kwamba sasa shindano letu la urembo linaanza rasmi. Lakini vile vile ni wajibu wa kwenu kututangazia mashindano yetu kuanza kwa lengo la wadhamini kujitokeza kushirikiana na sisi kama alivyosema mratibu, kwa sababu kuna changamoto kubwa sasa hivi ya kuandaa hizi shughuli za kijamii. Kumekuwa na tatizo la wadhamini kujitokeza, lakini hauwezi kumlaumu mtu. Kama mnavyofahamu, tulikuwa na changamoto dunia nzima ya swala la COVID-19. Sasa baada ya hapo kumekuwa na changamoto kubwa ya makampuni, ya wafanyabiashara, kwa maana ya biashara zilikuwa haziendi vizuri, lakini sisi kama waandaaji tumejaribu, tumejitahidi kuwasiliana na baadhi ya makampuni na tunategemea baada ya kuzindua leo watajitokeza kushirikiana na sisi. Haya mashindano ya urembo ni mashindano ambayo yameanza muda mrefu, lakini na nyinyi waandishi wa habari mmekuwa mnatusaidia kwa muda mrefu. Kwa hiyo tunaamini tunapokwenda tutazidi kuyatangaza, kwa sababu kuna perspective nyingine kwenye jamii wanaamini haya mashindano ni ya kiuni, lakini nyinyi ni mashahidi, mmeona kupitia mashindano haya tumeweza kupata warembo wengi kwa miaka tofauti, lakini warembo hao wamekuwa wanafanya vizuri sana kwenye jamii yetu. Kuna wengine sasa hivi wanafanya kazi nzuri, kuna wengine wanafanya kazi kwenye mashirika ya Umoja Mataifa, na tunamshukuru Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Awamu ya Sita Mama Samia Suluhu kwa kuweza kumchagua Basilla Mwanukuzi ambaye ndio muandaaji wa mashindano ya Miss Ilala na leo hii kuwa mkuu wa wilaya. Yaani kwa kuweza kumwamini yeye kama muandaaji wa Miss Ilala, no, muandaaji wa Miss Tanzania, inatujengea sisi sifa na inajengea warembo wetu na wasichana hasa kujiamini na kuamini kwamba mashindano haya yanaweza yakakupeleka sehemu ya juu zaidi. Kwa hiyo tunamshukuru sana rais wetu. Naamini serikali ya awamu ya sita sasa hivi inaona ni jinsi gani tunaweza kuwasaidia vijana wetu kupitia njia mbalimbali za kisanii na njia nyingine kama hizo. Sisi tuna changamoto kubwa na tunawaomba sana nyinyi mtusaidie, kwa sababu habari zinapotoka kwa kuwafikia watu wengi, naamini zinatusaidia na sisi. Sasa leo ndo tunazindua shindano letu, na kwa kweli tunashukuru sana wadhamini ambao mpaka sasa hivi tunao kama wadhamini wawili, hasa Onomo Hotel kwa kuweza kutupa nafasi kwanza ya kuzindulia shindano letu hapa, lakini tutawazidi kuongea nao ili waweze kutudhamini huko tunapokwenda. Halafu unakuwa ni mtovu wa nidhamu, kwa kweli tunaweza tukakuondoa. Lakini kuna sifa za ushindi. Nafikiri warembo mnasikia. Ili mshiriki aweze kushinda nafasi yoyote katika ngazi yoyote, lazima awe na sifa zifuatazo. Kwanza, awe na sura nzuri, yani beauty of face, lakini awe na umbo zuri, good figure, awe na haiba na mvuto, lakini awe na tabasamu nzuri, alafu awe na uwezo wa kujieleza, lakini vile vile awe na sifa ya kibalozi, ambassadorial quality. Na kwenye mashindano yetu kuna mavazi ambayo tunayatumia. Kuna vazi la jioni, yani evening dress, lakini kuna vazi la ubunifu, designed dress, lakini vile vile tuna vazi la ufukweni, yani beach wear. Sasa haya mavazi Kipindi cha mashindano ndio tunayatumia. Nafikiri washiriki na nyinyi wadau mnafahamu hilo. Lakini kwenye swala la mavazi, kama mshiriki kwenye zile sheria zetu na kanuni akavaa nguo ambayo itakuwa na muonekano ambao hauendi na mandhari ile tunayoitegemea, yani kama inaonyesha utupu, kwa kweli tutakutoa jukwaani pale pale. Na mimi na uzoefu, tumeshafanya hivi kwenye baadhi ya mashindano. Mrembo anapita jukwaani akiwa na vazi ambalo litaonyesha utupu, kwa kweli tunapanda jukwaani na anaondolewa kwenye mashindano. Kwa hiyo napenda kutumia nafasi hii vile vile kuwaambia warembo, yani washiriki, kuhusiana na taratibu za mavazi kwenye ushiriki wa mashindano yetu.